Ni kwamba hapa tutajifunza kwa vitendo, lakini baadaye tutakwenda maskuli. Tukifika kule maskuli, kuna walimu wazoefu, kuna walimu wapya, kuna wengine hata si walimu. Lakini nawaomba sana tukashirikiane nao ili hiki tulichokipata huku na kile tutakachokwenda kikuta kule field katika mazingira tofauti, tushirikiane nao wale ili tufanikiwe. Maanake pamoja na kusoma yote, unaweza ukafika field ukakuta kitu kipya au ukakuta mazingira mapya. Kwenye philosophy huku ukikukuta, kwenye theory hakipo, darasani hakijatajwa, kule utakwenda kikuta. Kwa hiyo ni wakati huo sasa wa kutumia akili yako ya kuzaliwa, lakini na kushirikiana na waliopo katika kutafuta utatuzi wa hiyo changamoto utakayokwenda ikuta. Lakini ukisema tu kwa sababu mimi sisikie naambiwa hivi, ukang'ang'ania hivyo hivyo, inawezekana usimudu kutatua hizo changamoto ambazo utazikuta huko katika skuli X.
Tumekuwa tukifanya activity kama hii ya ufundishaji mdogo kwa miaka kadhaa huko nyuma, lakini kila mwaka unaokuja huwa tunafanya improvement kidogo katika kufanya hii shughuli yetu. Kwa mfano, huko nyuma tulikuwa tunafanya tu sisi wenyewe hapa, tunakaa na wanafunzi wetu tunafanya kimya kimya hapa, wanafunzi wanaondoka wanakwenda kwenye mazoezi. Lakini mnamo miaka miwili iliyopita tuliongeza kitu, tukaona kutokana na umuhimu wa wanachuo wetu kwa level ambazo wanakwenda kufundisha, ambapo wengi wao ni walimu wa maandalizi na msingi, tukaona kwamba kuna haja kubwa ya kuwapatia mafunzo ya kina kuhusiana na namna ya utengenezaji wa vifaa mbalimbali vya ufundishaji. Kwa hiyo tukaamua kuwatafuta wataalamu ili kuja kuwafundisha zaidi vijana wetu, tukizingatia kwamba kile ambacho tunawafundisha darasani kuhusiana na utengenezaji wa vifaa vya kufundishia hakitoshi. Kwa hiyo tukaamua kuwatafuta wataalamu waliobobea kwenye shughuli hii. Tunakaa nao hapa kwa muda wa wiki nzima, na vijana wetu wanapata mafunzo mbalimbali na mazoezi mbalimbali ya kufaragua vifaa vya kufundishia kutokana na rasilimali zinazopatikana kwenye mazingira yetu bila kutumia gharama kubwa.
Ufundishaji kiduchu ni pati tu ya ufundishaji mdogo. Ndani yake inajumuisha mazoezi ya ufundishaji wanafunzi kwa dakika chache, ambapo mazoezi hayo yanawafanya wale wengine wajifunze ndani yake, waangalie changamoto na mafanikio. Badala yake na walimu nao waangalie kwamba kuna mapungufu gani na ubora gani katika lile zoezi lao la ufundishaji, ambapo zoezi hili litafanyika kwa muda wa wiki moja. Leo ni ufunguzi na maelekezo kwa ujumla, lakini kuanzia kesho hadi Ijumaa watagaiwa makundi na watapewa mafunzo mbalimbali kuhusiana na practice ya ualimu, ualimu in practice. Badala ya kusoma theory ndani ya madarasa, sasa watafanya vitendo kwa makundi. Sasa vitendo hivyo vinajumuisha kusoma ualimu nzima kivitendo na namna gani ya kwenda kupractice huko wakiweko ndani ya darasa na wakiwa nje ya darasa. Idadi halisi ni wanafunzi kama 320 ambao ndani yake muna diploma ya msingi, muna diploma ya sekondari yani NECTA examination, lakini pia muna diploma ya SMZ ambayo mtihani wake unatolewa na Baraza la Mitihani la Zanzibar, na muna wanafunzi wa certificate yani cheti cha ualimu wa msingi wa awali na maandalizi.
ambapo wanafunzi hao watagaiwa katika mashule mbalimbali ndani ya Pemba, wakiwa wengine watafundisha madarasa ya sekondari, wengine watafundisha madarasa ya msingi wa juu na wengine watafundisha msingi wa awali pamoja na maandalizi. Na leo ndio wanaanza mazoezi hasa ya vitendo ya ufundishaji, kwa sababu kipindi chote wanasoma walimu zaidi walikuwa wamebezi na theory, yani maelekezo ya mdomo. Sasa hivi ndio wanaanza kuingia katika vitendo, na tunatarajia kwamba baada ya kutoka ndani ya wiki hii watakuwa wameiva, kwa sababu hii iliambatana na lile zoezi la utengenezaji wa vifaa vya kufundishia lililopita wiki iliyopita. Sasa zoezi lile limewapa weledi kiasi, na hili la leo ndo litawapika waive. Wakienda shuleni watakuwa ni walimu hasa ambao wanaweza kupractice ule ualimu unaotakiwa.